Habari, mi naitwa Kala na leo kama kawaida tunazungumzia mfululizo wa mada mbalimbali za fursa na magonjwa mbalimbali ambayo ndio topic kuu kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini leo tunazungumzia kuhusu kuna mtu kaniuliza kwenye comment section na pia of course na encourage hii, kama unahisi una video ambayo ungependa nitengeneze kuhusu mada fulani, unaweza ukaniuliza kwenye comment section, then nitaifanyia research nione kama inafanyika, kwa sababu mimi ni daktari professional na baadhi ya mada ambazo naulizwa zinakuwa ziko nje ya professional yangu, lakini naweza nikazifanyia utafiti nikazizungumzia, hasa za afya. Unaona. Sasa mdau mmoja ameniuliza kuhusu fursa za watu waliosoma degree ya medical lab ambao wamesoma nje ya Marekani ambao wanatamani kufanya kazi huko Marekani. Yeah, ni kweli kuna fursa nyingi za kufanya kazi Marekani kama lab scientist. Kuna upungufu, kuna kazi nyingi na malipo ni mazuri. Sema kama kawaida, hii njia huwa ina vigezo, kuna process ambayo unatakiwa uifuate ili uweze kufanikiwa. Sasa kwa kuanzia, ningependa kuzungumza kwamba ili uweze kufanya kazi Marekani kama lab scientist, kigezo cha kwanza ni kwamba lazima uwe umesoma degree ya lab. That means kama umesoma certificate au umesoma diploma, hizo zote haziko, yani hazikubaliki huku, unaona. Lakini pia kigezo cha pili, uwe na leseni ambayo iko active katika, yani ukiwa unaanza michakato yako, make sure leseni yako iko active. Lakini pia uzoefu, angalau umefanya kazi mwaka mmoja au miwili, ni moja ya vigezo ambavyo vinazungumzwa na wenyeji ambao ni wataalamu. Sasa ukishakuwa na hivyo vigezo, kitu cha kwanza unatakiwa ufanye kitu inaitwa credential evaluation. Credential evaluation ni wewe umesoma degree Tanzania au nchi yoyote, unaweza kuwa ni Mtanzania umesoma nchi yoyote. Kwa hiyo inabidi utume vyeti vyako au I mean zile credentials zako waweze kuziangalia ili waseme, je, hii degree ambayo jamaa amesoma inafanana na degree ya hapa Marekani? Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kwamba watafanya evaluation alafu watakwambia kwamba kweli hii degree yako ni sawa na degree ya lab, medical lab hapa Marekani. Kwa wanaofanya hiyo shughuli wanaitwa WES, WES. Kwa ukiingia Google andika WES evaluation itakuletea. Na utaingia kule utajaza form na kila kitu, watakuelekeza jinsi ya kufanya. Hii ni process ambayo inajitegemea, inategemea na chuo ulichosoma. Mara nyingi vyuo vingi vya Kitanzania hawana mfumo online, kwa hiyo ukishajaza zile form itabidi uende chuoni kwako, utaambatanisha vyeti vyako kopi, vimepigwa muhuri na mwanasheria, ile barua itafungwa, afu watakuelekeza address ambayo unatakiwa uvitume ili ufanye evaluation. Na ile barua unaituma ikiwa ina viambatanisho vyote ambavyo watakuwa wamekuelekeza kwenye website, ile barua dakika za mwisho inabidi ifungwe na academic registrar wa chuo chako. Yeye ndio anatakiwa aonekane ameituma. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda kuituma posta, lakini yeye ndio anatakiwa aifunge ile barua, apige na mihuri pale juu kwamba whatever ambayo iko kwenye ile barua ni sahihi, sio wewe umefojifoji matokeo umepeleka pale, unaona. Haya, hiyo nitaka tu niongelee kwa urefu kwenye process ya kwanza. Baada ya hapo kuna mtihani unatakiwa ufanye, na mtihani wenyewe una apply unaitwa ACCPI certification ambayo ni inaitwa American Society of Clinical Pathology.
Kwa hiyo American Society of Clinical Pathology, huko ndo unatakiwa uombe kufanya mtihani. Sasa nimefanya tafiti, nimeambiwa vituo vya kufanya huu mtihani ni Kenya. Unaona, kwa East Africa Kenya ndo wana hiyo center. Zipo zingine Nigeria, Ghana, South Africa, lakini kwa kibongo bongo Kenya ndio karibu. Ukifanya huu mtihani ukafanikiwa, kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye ni mtihani wa Kiingereza. Mtihani wa Kiingereza ambao unatambulika ni inaweza kuwa TOEFL, unaweza kufanya IELTS au unaweza kufanya OET. Unaona, ukishafanikiwa kupata hivyo vitu vyote, sasa unaanza kufuatilia kuhusu visa ya kuja Marekani. Sasa kuna process, kuna visa zipo za aina mbalimbali. Unaweza kupata visa kufanya kazi ukaambia huko Tanzania au ukapata green card. Unaona, japokuwa mara nyingi yule mwajiri wako ndio huwa anakusponsor kuhusu visa. Watu wengi wanakuja kufanya kazi Marekani wanatumia visa moja inaitwa H1B visa. Kwa hiyo sasa the easiest way you can do, unaweza kwanza ukaomba kazi. Unaona, ukishafanikisha kufaulu hiyo mitihani yako, ukaingia kwenye website ukaomba kazi. Unaona, kuna websites mbalimbali, kuna moja inaitwa Indeed. Unaweza kuingia kwenye website ya hospitali moja kwa moja ukaomba kazi, na mtu mmoja anaweza kaniuliza kwamba hizo hospitali nazijuaje? Ukiingia ChatGPT au Google ukaiomba ikutajie hospitali za Marekani, zinakuja nyingi na website zake. Kwa hiyo wewe ndio unabaki tu unaingia kwenye website unaomba kazi, unaona, au ukatumia search engine yoyote ya jobs ambayo unaifahamu wewe. Hata LinkedIn. LinkedIn sasa hivi ndio very famous, unaweza kutumia hata LinkedIn kuomba hizo kazi. Mara nyingi ukishafanikiwa kupata kazi, yule mwajiri wako anakufailia, anakusaidia, unakuja kuanza kazi Marekani. Kuna kitu kingine ambacho ni optional, sio lazima. Mtu mwingine ya labda kuongeza tunasema experience au kuongeza ile CV yako ikae vizuri, ili uweze kuajirika kirahisi, unaweza kuomba kufanya clinical rotation huko Marekani, unaona, ukaja kufanya rotation labda maybe miezi 6, inakuongezea CV, lakini sio lazima. Kuna watu wanapata hivyo hivyo moja kwa moja, unaona. Kwa hiyo hiyo ni process yote ambayo kwa summary ambayo unaweza ukaifuata kuja kufanya kazi hapa Marekani. Sasa labda nizungumzie gharama kwa ufupi, unaona. Japokuwa hizi gharama haziko fixed, zina vary. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongezeka kulingana na situation na muda na time, yani mabadiliko ya policies au sera. Kwa hiyo kwa sasa hivi ile WES au WES evaluation ni dola 160 ambayo unashauri ufanye kwenye, ukienda kufanya evaluation, kuna moja inaitwa course to course evaluation, hiyo ndio inakuwa recommended. Alafu mtihani wa ASCPI huo ambao ndio mtihani wa leseni ni dola 210. Mtihani wa TOEFL ni dola 205. Mtihani wa, sasa unaweza kufanya TOEFL au IELTS, inategemea na wewe unataka nini. Lakini kwa IELTS so far kwa bei ya Tanzania ni 764,000. Na kumbuka hii mitihani ya Kiingereza ina last kwa miaka 2. Kwa hiyo ukianza kufanya hizi process, make sure una push ya mambo yanaisha, kwa sababu ukifanya paper afu kwa faulu afu usiendelee au pumzi kakata, maana yake hiyo mitihani iki expire utafanya tena mingine. Work visa ya Marekani ni dola 190. Unaona? Sasa hizi ni courses kwa kuanzia tu ambazo unaweza kuanza nazo.
Lakini baadaye utahitaji nauli, unaona. Utahitaji labda hela kidogo ya kuanzia maisha huku, unaona. Kwa hiyo ni lazima uandae kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya hiyo process. Sasa kuja Marekani, mwanzoni nimezungumzia kwamba mwajiri anaweza kusponsor. Kuna ambao anaweza kaja, unaweza ukaamua kuja kama mwanafunzi, labda wewe ni lab scientist, kwamba masters yoyote tu ambayo maybe labda masters ya lab au masters ya yoyote tu ya maybe MPH au anything about like that. Kwa wakati unafanya, kwa sababu hapa Marekani kuna wanafunzi wengi international student wanakuja hapa kwa njia ya kusoma hizo kozi za kawaida kawaida tu, lakini main aim ni kufanya hiyo mitihani, unaona. Basi kisha kuja hapa kubadilisha visa kutoka visa hii kwenda nyingine inawezekana, unaona. Cha msingi tu ufike hapa. Kwa hiyo hiyo ni summary kwa ujumla ya wewe kama una degree yako ya lab unaweza ukaanza hizo mishemishe ukafika huku, unaona. Kwa hiyo nashukuru kwa kuangalia video yangu. Subscribe, like, share na washikaji ambao wamepigwa dolo bongo hawana mchongo. Najua sasa hivi lab mmekimbilia mko kibao kitaa, kwa hiyo kazi zenyewe hazionekani. Kwa hiyo mnaweza mkaanza kupigana huku na kule, muone mnafanyaje. Basi nashukuru sana, nikutakia siku njema.